Tafakari maisha ya mama aliyeumwa na nyoka mara mbili kiasi cha kutoweza kufanya kazi, ila anategemewa na watoto wake sita. Emmanuel Terer anasimulia kisa cha matumaini, ujasiri na bidii ya Julia Sote ambaye sasa hupasua na kuuza kokoto katika kijiji cha Kinyach, kaunti ya Baringo, ili mradi tu awachumie wanawe.
Karibu katika kijiji cha Kinyach, kata ya Kimalel, eneo bunge la Baringo Kusini. Hapa unakaribishwa na mwangu wa mawe yanayopasuliwa kwa ustadi. Julia Sote yuko kazini akitafuta riziki ili aweze kukimu mahitaji ya wanawe ikiwemo karo. Julia anatembea ila kwa tabu mno. Tatizo lake la kutotembea wima lilianza mwaka wa 2002 na hadi kufikia sasa hajafanikiwa kupata matibabu yanayostahili. Na katika visa vya kutia msumari moto kwenye donda, mama huyu ameumwa na nyoka mara mbili. Mumewe kwa upande mwingine ana ulemavu wa kuona, na hilo ni msukumo mkubwa kwa Julia kuchumia juani angalau aliye kivulini.
Hakuna macho, lakini sasa kutoka ile mwaka ile natambia tu, lakini nafanya barua tu na kulanga na watoto yangu.
Watoto wake wako mbioni kumsaidia mama yao jasiri katika pilka pilka za kusanya mawe. Kwa bahati mbaya, mmoja wao ameumwa na nyoka. Kifungua mimba ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Kapngetuny, na hili linamaanisha nguzo ya masomo lazima itimizwe. Kwa kila toroli ya mawe anayopasua anayeuza kwa shilingi 150, na kwa mwezi anauza jumla ya toroli 100 na kujipatia shilingi 15,000.
Sasa hiyo ukiuza kama uko na wheelbarrow 100, hizo total money yenye umepata ni 15,000.
Anakumbana na changamoto nyingi ikiwemo kukosa wateja hata kwa miezi miwili, na hili linamshurutisha mumewe kwenda kuomba msaada wa fedha kutoka kwa majirani. Vile vile Julia amechubuka mikono kwa sababu ya kujigonga kwa nyundo ya kupasulia mawe.
Shida ya kokoto yenye niko nayo ni yani kazi yenye mimi nafanya mpaka nitafute mwenye kunipikia kupika ikuwe pieces pieces hivi, alafu tena aniletee mpaka kwa nyumba mahali mimi niko, mimi napikia nayo kokoto, alafu mimi naanza kupika sasa.
Eneo hili la Baringo lina nyoka wengi ambao hutatiza shughuli za wakazi, lakini nyoka hao pamoja na ulemavu hawajafaulu kuzima mwanga wa taa ya matumaini ya mama Julie Sote. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.